Such a miracle that you would give up heaven just for me. And all I want to do is fall more in love with you. This world doesn't own me anymore. And one thing that I do know for sure,
Confess me in the public. Ukinikiri mbele za nini? I say ukinikiri mbele za nini? Na mimi nitakukiri mbele.
if I was a rainbow,
Pia kama umekataa kusikia kina Lawrence, huko hapa ni hard.
I'd show my colors for you. And if I was a songbird, I'd sing my song for you.
Si Waluhya ndio wanapenda sana Samuel Makumbusho. Mnalala kwa na hata Wataita. Mnalala kwa nyumba mmepaka nanyeshewa, ninanyeshewa. Anakuja anaingia kwa maumbile ya mtoto mdogo kama huyo Adeno.
And if you take the sun and the moon.
Mwambie mwenzako be ready for this service today. Mwambie mwenzako kuwa tayari kwa ibada ya leo. Sema mwambie mwenzako be ready for the service today. Mwambie mwenzako kuwa ready for the service today. Au hujasalimia mtu, hujasalimia mtu, salimia mtu, salimia mtu, salimia mtu, mwambie be ready for the service today. Sema be ready, be ready. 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 Then stand up on your feet as we read the word of God. Jeremiah 31 verse number 33. Jeremiah 33 verse number 20, the book of Jeremiah. I am speaking this day about the grace versus covenant. Tell your neighbor, grace versus covenant. Sema grace versus covenant. Grace is good, but covenant is better. I said grace is good, but covenant is better. I said grace is good, but covenant is better. I said grace is good, but covenant is better. Now read this one. What the Bible says. 1, 2, let's go. Only then will my covenant with my servant David be broken. Only will he be no longer have a desire to reign for his throne. The same is true to my covenant with the Levitical priest who ministers in house. Psalms 89 verse number 3. I have established your descendants as king for? I said for what? Uh-huh. Until eternity. Sema until eternity. Sema until eternity. Sema until eternity. You have not spoken loud. Sema until eternity. Please speak and say until eternity. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Naongea for 5-10 minutes. I want to speak to you about grace is good, but covenant is better. Grace is good, but covenant is better. So I am talking about grace versus covenant. Sema grace versus covenant. Sema neema na agano. Okay. Sema neema na agano. Number one, grace or favor, for that matter. Grace is a special treatment that you are given, that one, you are not qualified for it. Ni neema unaipewa ambaye haujatimia juu yake. Bwana asifiwe sana. That you can find yourself in a place and sometimes you wonder how you made it to be there. Unajikuta huko mahali ama uko na kitu lakini huelewi how it happened. Hujui ilitendeka namna gani. That is what we call grace. But covenant is an everlasting agreement that is made between man and divinity that you know never, nobody can break. First Chronicles 13:5. First Chronicles, quickly. 13:5. That there's a covenant. God was speaking and said that my covenant. Second Chronicles, okay? 13:5. Listen to this. Grace is good, but covenant is better. Sema covenant is better. Sema covenant is better.
Listen to this. Do you realize that the Lord, the God of Israel, has made a lasting covenant? The other one says eternal covenant with David, give him the descendants of the throne of Israel forever. Sema forever. Sema forever. I sema forever. Sema forever. That every time that you are given an opportunity, Mungu anakupa fursa ambaye haufai. Anakupa fursa ambaye haustahili. You have no qualification. I love what the deputy president every time he says, anasema mimi hata sijui nilitokea wapi, lakini nilijikuta Mungu tu kwa neema nilijikuta. And I was telling another friend, I told him that he's a deputy president by grace. Uhuru Kenyatta is a president by covenant. Why? It is in the bloodline. It is established in the family. So whether we like it or not, whether we try to accept or not, covenant does not look at your qualification. Covenant looks at the period and the time that is established. That's why I never entered a covenant. I never entered with my wife. Yani sikuwa mke wangu na grace. Mnanielewa? Because when grace is over, umeikuwa na kitu na neema ikakuishia, unashindwa kuwa nayo. Nasema umeikuwa na mtu hata rafiki lakini huna neema tena. It's your friend but you have no grace. You have no what? Anapigia simu unaiangalia and then you feel like ah! But it's a friend. Mulikutana kineema, nyinyi ni marafiki kwa neema, lakini kuna kitu kinaitwaga covenant. Whether you like it or not. Unanielewa kile? That is like now, Joseph, when your wife calls you, when your wife asks you for anything, when your wife wants anything, even when you say you have no grace, but by covenant you must do it. I say you must do it. I say you must do it. Kuna mwingine unamfanyia kitu kwa sababu ya neema, ikiisha unamwambia mpendo, Bwana asifiwe. Naona sasa neema yangu na wewe imefanya nini? Imefanya nini? Sema neema. Sema neema na agano. Sema neema ni nzuri, lakini agano ni nzuri zaidi. Sema agano ni nzuri zaidi. God is not looking at the grace. God is looking at the covenant. And the covenant has no time. Covenant has no age. Covenant has no place. Covenant has no season. Covenant can be happen anytime, anywhere. That's why God says to Abraham in the book of Genesis chapter number 17, verse number 5. The Bible says, and God talked to Abraham and he said, Abraham, I'll bless your children, your son, Ishmael, but my covenant I shall enter with Isaac. Alisema nitambariki. So you can be blessed by grace. By what? I said by what? You can be blessed by grace. But a covenant is established. Nobody can change the covenant. Amen? Deuteronomy chapter number 7, verse 7. Inasema hivi, I did not choose you because you are better. Covenant, you are chosen, my friend, not because you are better. Agreement is entered, not because you are very good. There is an agreement that nobody can ever break. Can never what? I said nobody can ever break. And I pray that every man who's here, you are not going to serve God by grace, but you are going to serve God by covenant. Even when things are not working, when God is coming down to look at his agreement, he can always honor it. Nasema, wacha nirudi lugha ya kawaida ya Kiingereza ya sheria. Mtu akiweka agreement, akiweka nini? Hata kama ni miaka 20, miaka nini? Miaka 20. Agreement iko pale. Iko pale. Listen to this. Deuteronomy boss chapter 7:7. Nini? Agreement unaiweka hata kama watu wamekufa. Watoto wanaenda kwa shelf, wanaenda wanatoa agreement. Is it true? Nasema si wanachukua faili kutoka kwa shelf hata kama imechukua miaka. That is what we call a great covenant. And I pray that today you are not going to do or play a joker with God. You are going to establish a covenant with God. Because God is not looking at the grace. God is looking at the covenant. I say God is looking at the covenant. I Say God is looking at the covenant. The Bible says, and God remembered his covenant, the children of Israel, when they were in Egypt. After 400 years, God remembered the covenant with Abraham, Isaac, and Jacob. And I pray that may God remember his covenant that you enter today. It may take time, but God is still remembering the covenant. I say it may take time, but God is looking at the covenant. You may not look attractive, but the covenant will make you to be acceptable. Listen, the Bible says, the Lord did not set his eyes, his heart on you. Where can New King James Version, King? To make it easier. New King James Version. The Lord did not set his love to you, choose you because you are more in numbers than any other people. For you were the least of all the people. There is of what? I said there is of what? Let's go to the next verse. You are the least. You are not qualified. You are not wanted. You cannot go. Because of love, because he would have kept his oath. That means a covenant. It means what? I said means what? Anasema because the Lord loves you and because he could keep the covenant which he swore to your fathers, not to you. Not what? Deuteronomy chapter 8:18. Listen to this. 8:18. 8:18. Quickly, King. You become faster because you read so many scriptures. Amen. He did not, listen to this, Deuteronomy 8:18. It says, I the Lord who giveth you, and you shall remember the Lord your God, for it is the Lord who gives you power to get wealth, that he may establish what? I say, please read it loudly. 1, 2, let's go. He established not his grace. Is what? He established his covenant. 1 Samuel chapter 2, verses number 29. 1 Samuel chapter number 2. Listen to this. How God was. Anytime that God has given you grace for something. You know, nimekwambia ndirangu, I am not in relationship with my wife by grace. By what? I am not. I am not. I am in relationship with my wife by covenant. By what? I say by what? Apart from blood covenant, the altar established our, it is signed in the spiritual realm. You understand that? Second Samuel. Therefore, the Lord of Israel said, I said, indeed that your house and the house of your father would walk before me forever. But now the Lord said, far be it from me. Those who honor me, those who does what? When you are within the grace of Mama Lilian, you must work hard. You must what? Because kitu umepewa bila kufanyia kazi, si wewe ndio kazi yako kuipreserve. Ai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Mama Christian unatembea town ni watu ujitangaze. Mimi ni bibi ya Kimani. Do you say that? People know. Even when they try to ignore, they do what? Lakini watu wa mipango ya pembeni, what do they do? Wanatuma SMS usiku usiku, si ni kweli? Naona kama umesa. Naona kama unafanya nini? You have no covenant. You have no what? I say you have no what? Unatuma pesa unasema, hello, leo nakuja kukula lunch ama leo utaninunulia lunch. Lakini bibi yako na bwana wako, kwani unamuuliza anakula lunch? Unajikuta unajichomeka. Tena unakaa hivi. Kuna kitu ya kukula hapo. Yaani uko kwa nyumba tena unatingika hivi, si kweli? By covenant you have every right. You have every what? I say you have every what? Listen to this. I close. Ukisikiza Mungu anamwambia David, anasema aje? Anasema in Jeremiah chapter 33, King Veka Jeremiah 33, anasema hivi 33:20, anasema vile usiku ilivyo na nini? Usiku ilivyo na nini? Na mchana. Vile usiku ilivyo mchana na mchana, asiwezi badilika. Asiwezi fanya nini? Sikiza hivi, anasema thus says the Lord, if you can break the covenant with the day, with what? Unasikia? Unasikia Mama Lilian? Kama unaweza vunja leo siku zako saa 7. Unaweza vunja leo isikue saa 7 iwe usiku, yani hii mchana isikue. Unanielewa? Si unajua leo tunatarajia kuwa kesho ni Monday. Jared, Julius, kesho iwe Wednesday, uvunje. If you can break, asema if you can break the covenant the day, The day and my covenant with the night. So there will be no day and night. There will be no what? Yani kusiwe usiku na nini? Can you imagine the way God swear that one? Is it not a serious one? I say, is it not a serious one? What do you need one? Unahitaji ile ya kuambiwa kwamba wewe nimekupatia. Biblia inasema alimwambia nyumba ya Benjamin ilikuwa the lowest house of the family, na ndio ilikuwa imetoka familia ya kina Saul. They were not qualified to be kings in Israel. Unanielewa? Na Mungu alikuwa amewachukua kwa neema. Sema kwa neema. Neema ya kwanza, Biblia inasema kwamba Saul alikuwa mrefu na muscular and he had a stamina. Is it true? Hey, is it true? Sasa hebu imagine mwenye ambao ana muscular na high stamina, Mama Lydian, na ako mtu nusu mfupi kama nyundo. Wanasema mfupi kama nini? Mfupi kama nyundo, akiwa kona maagano na Mungu, anaoa mwanamke mrembo, model wa Kenya. Watu wanauliza what happened? It is by covenant. Nasema it is by covenant. People ask what happened because God says I have chosen it for you. I've chosen what? Kuna watu wanachaguliwa kwa sababu ya neema. Nikiangalia mzee Dubi naangalia, mzee ni mrefu, mzuri, mzee wa nguvu, ana muscular, ako na stamina. Why? It is by grace. By what? Maana kuna vitu vya neema, neema vya nini? So kila umepewa kwa neema Reremoi, you are the one to work hard. To do what? I said to do what? Next verse, King. Work hard to retain. Mungu anaweza kuamuka leo amepatie deno billions na millions. Ni kwa neema. Na yeye ndio njia yake mwenyewe ataimarisha, atafute njia ya kuingia agano na hiyo billions. Unanielewa lakini? Ukiingia agano unabadilisha neema, unaingisha nini? Agano. Nasema unabadilisha neema, unaingia nini? Agano. Anasema hivi, my covenant may also be broken with David my servant, so that he shall not have a son to reign in his throne. And with David. Yani anasema, sikiza. Hata wakati Solomon alipomkosea Mungu akaanza kuchoma watoto na kutengeneza madhabahu ya Chemosh. Alipoanza kuchoma wanawake, wanatoa mimba, wanatoa watoto wadogo, wanawachoma, wanawakatakata, wanawaweka katika madhabahu ya Maashera na Maasheroti na Wachemoshe. Wakati Mungu alipoghadhabika akarudi chini kuja kumumaliza Solomon, alimwambia Solomon, I could have killed you, but when I remember my covenant with you, I say with what? What can your children today, Joseph Life, can remember you? Even when there's a crisis in a country, what can they remember? What can somebody come, something can happen for their sake. Yani inaweza kuwatetea wakati wa uharibifu. Mtu anakumbuka sema, kama sio agano na baba yako, kama sio agano. Na tunaposema hata kujenga hii sanctuary, kuna kitu unaweza kufanya ukaweka kama maagano, hata kama utakuweko Nakuru leo, lakini kuna Jehova aliye hai ambaye atatetea watoto wako, atatetea nyumba yako, atatetea biashara zako, atatetea maisha yako. Hata kazi uko nayo, it's your work that you have. Hata kazi unaifanya, does it have a covenant in langu? Wakati kunachomeka kazi, biashara zinachomwa, zinaharibiwa, wakati Mungu anakumbuka agano, anasema I cannot destroy this business because I have entered a covenant with it. I cannot destroy this family because this family has a covenant with me again. I cannot destroy this family because I know hata kama wametenda dhambi leo, lakini nikikumbuka agano nitawatetea. Hata ukitenda dhambi ya kasama saitani na marangani, when God remembers a covenant, he listens the judgment. Anapunguza hukumu. Anapunguza hukumu. Watu wali expect Uhuru afungwe Hague. Why? Baba yake na Britain na England, ambao ndio inakaa hiyo vitu ya Hague ya European countries. He is from a royal family. It's a royal family. Wacha nikwambie Reremoi, it is true. Hata ukiangalia William Ruto is by grace. Alipodandia mgongo ya David the president, that's how he survived. Ukiwa na mtu aliye na agano, when God want to destroy somebody, anasema I could have destroyed you. But when, listen this, covenant ya Abraham na Mungu, aliongea na Mungu akamwambia Mungu, kuna mtoto wa anko yangu ako pale, tafadhali. Please, najua nasikia unaenda kwa Wacha nikwambie, Lot hakukuwa mtu mzuri, he was even a demon to himself. Angalia tabia ya bibi yake. Angalia tabia ya bibi yake. Mimi naambia mtu, naambia hata mimi naambia, mimi please kumbuka hivi, mbinguni ni ya mtu individual. Huwezi kwenda mbinguni ati mama hakusikia vizuri, sasa tuende. Hebu angalia mke wa Lutu, vitu alifanya Miss Julius. Mungu anapeana instruction, anasema tafadhali. Hiyo walikuwa wote, imagine wako kwa kanisa wote. Mama hakusikia ibada hiyo, malaika alikuja akahubiri akasema, nikiwatoa hapa msiangalie wapi? Msiangalie wapi? Watoto na baba walikuwa kanisani, mama alikuwa anaosha vyombo, si kweli? Mama sema amina. Sema hata kama mtaki, sema amina. Ati tulikuwa tunaosha vyombo, hata ndio tumechelewa kanisa, hata ndio tujaingia kwa ibada ya kuabudu. Ndio naona tukianza kuimba hapa, mwingine mnakimbia, wacha niende, wakimaliza kuimba ndio nirudi. You have no covenant. You have no what? Hebu nikuulize, huyu mwanamke leo bibi ya Lot anaitwa nameless. Mwambie mwenzako nameless. Bibi ya Lot alikuwa anaitwa nani? Sema muite nameless boss. Yaani unajua unaweza kuwa Faith, unaweza kuwa mwanamke ambaye haufai, hauna maagano, you have no covenant na Mungu. Even when destruction ikikuja, unaanza kuwa wa kwanza kuharibiwa. Hauna. She was nameless. Ameanza uzao wa kishetani. Maana yeye ndiye alikubali baba akaenda na watoto kanisani. Si ni kweli? Yeye ndiye alikubali baba akaenda na watoto kanisani, akabaki nyuma kuosha vyombo. Si ni kweli? Marawe ichemuke, wakirudi wakule lunch. Nani alikuambia who cares about lunch? Mbingu inataka mtu ati umepikia watu maandazi. Mama Lilian. Nani who cares about ati umepikia watu maandazi? Mama alibaki nyuma akaambia Lot, wewe enda na watoto kanisani, nitarudi. Because Biblia inasema walipovurutwa na malaika na nini? Imagine watu wanahubiriwa mpaka na malaika. Hiyo familia si ilikuwa inapendwa sana? Nauliza, hiyo familia sio inapendwa sana? Ilikuwa na neema. Si ati ilikuwa na agano. Mwenye alikuwa na agano ni Abraham. Si ndiye alimwambia Mungu, akamuuliza Mungu, nikiomba, maana ninajua ukiwa na covenant, Bwana Yesu asifiwe sana. So, there is nothing I can hide from my wife. Hata nikijaribu kuficha, hata kwa ndoto, Mungu kwa ndoto, hiyo 100,000 nilikupatia last week, na sijamwambia kama nimekopesha mtu. Na uzuri leo simu zimekuja mobile, unamrecord. Bwana Yesu asifiwe sana. Namuuliza, ndugu, na pesa zenye ulipatia Wangechi 100,000 nyingine, mimi unaniletea letea mimi mambo ya kuota au kuona mapepo, ulinisikia wapi? Unamtolea tu ndugu, Mungu alikuletea, amekuleta officially. Unasema ni kweli, lakini unajua mimi siko nilikuwa napanga kukuambia. Kwa napanga nini? Nachukia sana mke wa Lutu, hata kama simjui, na nzuri anaitwa nameless. Anaitwa nini? Because yeye ndiye ametuletea kisasi kibaya. Nafikiri unacheka. Yeye ndiye ametuletea kisasi kibaya duniani. Sema? Yeah. Baba analala na hiyo, baba kulala na watoto wake ilianzwa na nani? Baba anaenda, alafu baba anakunywa baba. Unajua wakati baba ako frustrated na mama hayuko, baba anafanya nini? Si nilikuwa anakunywa chang'aa ama? Jesus Christ. Baba kama hayuko, wewe kwa mfano wewe hauko. Huko tu unaona opera mini, sijui ni opera film. Baba umpatie kama ni baba anafanya nini? Si anaenda anakunywa chang'aa ndiye alale haraka haraka kama ni aje? Anakuona, that's true sawa. Kuondoa nini? Mama hayuko, hakuna watoto wanaendelea kucheza papiri 1, si ndio? Na watoto wakikaa wakauliza, guy, sasa tuko hapa kichakani na tukiangalia mwanaume mwenye ako hapa peke yake ni nani? Wangetoa hiyo roho, maana hiyo roho ilikuwa Sodom, baba na mama wanalala na watoto wao wote hivi wanafanya mchanganyiko. Akauliza, nini tunafanya hapa? Hebu tuende huyo mzee leo tumnunulie chang'aa, tuongeze kumi kumi ile ya serious, ndio? Mzee akalewa akawa, lakini kumbe kulewa, Mama Lilian, mwanaume kwani akilewa asawiki kufanya mapenzi? No, nisaidie kwanza. Wacha nimalizie hapo. Hebu nisaidie hapa hivi, nimalize hapa. Mwanaume akilewa, Mama Christian, mwanaume hata akilewa akiwa saitani, he can't forget sex.
Bwana Bathsheba Uria. Biblia inasema kwamba alipolewa akachanganywa na David ati aingie ndani ya nyumba alale na bibi yake, ndio isemekane mimba ni ya jamaa. Akasema mimi leo siende kwa bibi yangu nikiwa nimelewa, wacha nikae hapa. Biblia inasema Daudi akaambia yule jamaa ni mwerevu, hakuingia ndani. Sema amegoma. Hebu simama tumalize ibada kwanza, tuendelee hivi. Mwambie mwenzako grace is good but covenant is better. Angalia mtu tu muulize, do you have a covenant with God? Muulize tu, muulize, does your work, your job has a covenant with God? Hebu muulize mtu, je, kazi yako iko na maagano na Mungu? Muulize familia yako iko na agano na Mungu? Muulize tu mke wako, mume wako ako na agano na Mungu? Watoto wako umewaingisha maagano na Mungu? Because ukiwa katika agano ndirangu, hata kama uharibifu inaingia, una survive. Unafanya nini? Biblia inasema kwamba kukaja njaa Egypt, wakati giza ilipotokea bado kulikuwa mwanga Goshen. Kulikuwa mwanga? Why? Because the men of covenant were there. Lift up your hand and say, Lord. Sema, Lord, give me grace. I want to enter a covenant with you. Sema, Mungu nataka niingie agano na wewe. Sema, Mungu nataka agano na wewe. Sema, Bwana mimi nataka agano na wewe. Mimi na watoto wangu. Sema, mimi na familia yangu, kazi zangu, biashara zangu, ndoa yangu, ninataka agano na wewe. Kama vile ulivyosema, agano lako lilivyokuwa kati ya usiku na mchana haiwezi vunjika. Naomba agano lako Bwana isivunjike juu ya maisha yangu. Sema nisaidie. Sema nisaidie. Sema nisaidie. Sema nisaidie Yesu. Sema nisaidie. Mahali nimeshuka, mahali nimepungua kimaagano, nisaidie. Asante katika jina la Yesu. Sema amen. Mungu akipenda, we want to do these services concurrently on Sunday. Bwana Yesu asifiwe sana. Let me tell you, grace is good, but covenant, my friend, covenant has no year, age. Has no what? Has no what? Wakati Mama Lydia mliandikwa siku ya county, that time, wakati mlikuwa mnauza maembe, manini, mamboga kwa barabara, even when nobody, because number two, even you are not even from this tribe, because tribe zile zinatawala hapa ni kidogo, si kweli? You come from the least. You come from where? The least. And sometimes when you are from the least places, you must, number one, establish a covenant. When you establish a covenant, Isaac anaenda kunawiri katikati ya Wafilisti mpaka mfalme Abimelech anamuenvy. Anafanya nini? You go to a place, you are a foreigner, haujaifika pale mpaka uko karibu kunyang'anywa bibi, lakini mwisho Mungu anakuja kwa sababu ya agano ya establishment between Abraham and his generation, anapatia, anainua Isaac mpaka mfalme anamuonea wivu. Anamuonea nini? Jacob anaingia katika nyumba ya Laban, mganga wa kienyeji. Anaingia katika the Genesis chapter number 28. Maandiko yanasema, and Jacob entered the covenant with God and said, God, if you bless me where I'm going, when I come back, I'll build a house. I'll build what? Nitakujengea nyumba. Genesis, hebu wake up. Genesis chapter number 20, 28, 22. Anasema, God, if you bless me what to eat, what to drink, and where to wear, God, I will build you a house. I will give you. So this, end of, answer verse number 18, 18 King. And 20, sorry, 20. 18 is far. 20. And Jacob made what? I said, make what? This is a covenant he had. And he's saying, next. Number one, the Lord shall be. I said the Lord shall be what? Number two, verse number 2, King.
I shall do what? Na jamaa alipotoka hapa akaingia nyumba ya Laban. Laban akafikiria anamchezea shere, akamwambia ng'ombe za madoadoa ni zako na zile ambao ni straight ni za. Jamaa akaingia pale, Mungu wa Israeli akamwambia, unajua Jacob ndiye alikuwa Mkamba wa kwanza kupractice kitu ndoa kamote, anaweka kwa kamote kwa maji, ng'ombe zinaenda kukunywa maji, zinatokea express madoadoa. Ama nafikiri Jacob alikuwa Mkamba. Pesa maana no, sema wewe sema tu kwa urahisi, Jacob alikuwa Mkamba akafanya sarakasi, si kweli? Na Abraham alikuwa Mkikuyu ama? Abraham hujui kwa nini alikuwa Mkikuyu? Uniulize. Bwana Yesu asifiwe. Na Moses alikuwa Mkisii, unajua by the way? Moses alikuwa Mkisii na Aaron ndugu yake alikuwa Mkisii, maana ndio alianza uganga wa mapema kutaenda kutafuta kakitu. Si Aaron ndiye alienda kutafuta kairisi akasema Mungu amechelewa. Amefanya nini? Atakuja next week, wacha tuendelee, wachana naye, tutadili naye baadaye. Si ni kweli? Ai, si ni? Na wale ndugu za kina Dennis, wale kina Naphtali, wale the leftists wanatumia ile sungusungu, ile mawe inaweka kwa nduruje. Inaitwa nini? Inaitwa David alikuwa Mjaluo tu kiasi. Na Goliath alikuwa nini? Mkalenjin. Alikuwa Mmasai. Spear inatumika na nani? Lakini kwa Biblia Wamasai na Wakalenjin ni family of Benjamins, because Benjamins ndio walikuwa soldiers, ndio walikuwa, by the way, Wakalenjin wanapenda askari sana na jeshi. That is it. Every tribe in this country. By the way, the 12 tribes of this country, I can put them everywhere. The sons of Issachar. Wale tusoma season yao. Mwambie Bwana nisaidie. Agano lako lisiwahi vunjika juu ya nyumba yangu, juu ya maisha yangu, familia yangu, biashara zangu. Nineemeshe Bwana, nimeanza leo na hata milele, katika jina la Yesu. Sema amen. Hallelujah. Yeah. Nehemiah chapter number 1, let's start to read from verse number 1. Let's go. 1, 2, let's go. And next verse. Sema things are not going on well. Sema things are not going on well. Sema things are not going on well. And those who return to the province of Judah, they are in the great trouble and disgrace. Sema disgrace. Sema disgrace. Sema disgrace. And the walls of Jerusalem have been torn down, and the gates have been destroyed by the fire. Then the next verse, verse 4. When I heard this, I sat down and wept. In fact, for days I had mourned, fasted, and prayed to God of heaven. Verse 5. Then I said, O Lord God of heaven, the great and awesome God who kept his covenant. Say my covenant. Please tell your neighbor covenant. Covenant of unfailing love with those who love him and obey his commandment. Number 6. Listen to my prayer. Look down and see me praying night and day for you, people of Israel. I confess that we have sinned against you, yes, even my own family, and have sinned. Next verse. We have sinned terribly by not obeying the commands and decrees and the regulation that you gave us through your servant Moses. Then let's continue, King, quickly. Please remember what you told your servant Moses. If you are unfaithful to me, I will scatter you among the nations. Then proceed. King, faster. But if you return to me and obey my commandment and live by the brethren, and if you exile to the end of the earth, I'll bring you back to the place I have chosen for my name to be honored. Say my name to be honored. Please speak loud. Say my name to be honored.
Sema, my name to be honored. Sema, my name to be honored. Let's go jump to chapter number 2. Let's chapter number 2, verse 1. Let's read loudly. Chapter 2, verse number 1. Earlier in the following spring, the month of Nisan, during the 20th year of the king of Exiles reign, I was serving in the king's his wine. I never before appeared sad in his presence. Then verse number 3, number 2, sorry. So the king asked me, why are you looking so sad? You don't look so sick to me. You must be deeply troubled. Then I was terrified. Verse number 3. But I replied, long live the king. How can I not be sad? For the city where my ancestors are buried is new, and the gates have been destroyed by the fire. 4. The king asked, well, how can I help you with a prayer to the God of heaven? 5. I replied, it pleases the king, if you are pleased with me, your servant, send me to Judah to rebuild the city where my ancestors are buried. I'm not talking about the buried. So now, stop there. Nataka niongee na wewe shortly. That how do you feel? Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikiaga aje? How do you feel? Because there is, I told you last Sunday kwamba there is a difference between the grace and the covenant. I repeat my words, nasema ya kwamba when God has given you an opportunity kufanya kazi yake, yeye ndiye amekuhurumia sana. Nasema yeye ndiye amekuhurumia sana. When God has given you an opportunity that you can be able to do his work, he's the one that has given you grace. Because he knows as long as you are in the altar, there are things that can never touch your life. Do you know that? I say, as long as you are in the altar, there are things that can never touch you. Kumbuka, Aaron and Miriam walikuwa wamesimama wanasengenya Moses. Wanasema Moses is very evil, he has married an Egyptian wife. Little they know, Miriam wanaongea na Aaron without knowing ya kwamba Aaron had something that was protecting him. What was the protection? There's what you call apron. He has some dress. Alikuwa na gown za priesthood. Na wakati ukoma iliposhuka juu yao, because maandiko inasema wakati walikuwa wanaongea, Mungu akakasirika, akashuka, akaja kwao. Alipokuja amebeba kama tuseme bakuli ya ukoma. When he came to Aaron, akakuta kwamba Aaron akona hiyo verse. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. There are times some things can be destroyed in your family. That because of the covenant, because when God remembers his covenant over what you have done, God can spare your life. God can spare your children. God can look at your business today. When other businesses are being destroyed, God can look at it and say, surely this one, hata kama zingine zinaharibiwa, hii kuna agano iko juu yake. I cannot destroy what I have already made a covenant over. And I pray that even as you are here today, when we are coming to this time that we are going to make a covenant, we are making a statement, we are making a pledge that not of ourselves, but because of our generation to come, and because of the family that's ahead of us, because of the people that are coming after us, even when there's destruction in the land, when God look at the covenant, he will spare you. I say he will spare you. He will spare your children. Even when sicknesses are coming, when God looks at the covenant he has entered with you, friend, he can escape it and you can also survive. Nasema unaweza survive. Angalia, nimekuambia juzi kuna tofauti ya neema na agano. Neema na nini? Neema na agano. Mzee Ndubi. Neema kuna vitu vinane lazima ufanye ndio zidumishe neema. When you are given favor and grace by God, this is something that you are not working for it. This is something, there are things you are given by God, you are not qualified for it. There are people we have today here today, my brother, who are millionaires in Kenya. They are driving big cars. Is it true? Is it true? Juzi nilikuwa mahali na mke wangu.
Tukakuwa na all the judges in an hotel. Tukakuwa na all the judges in Kenya plus the Chief Justice. Mpaka the Chief Justice. So kusimama hivi, ndio nikamwambia mami, nikamwambia unaona mimi unaona kama mimi ni mdogo. Unaona mahali nakuleta kwa wakubwa. Sikupeleka kwa watu mahasolas, mimi niko nguvu. Pale mchezo mama nani? I talked even I was talking to one of the judges, nani, Kiage Patrick. The one who did the appeal ya hii vitu ya juzi ya nini inaitwaje? IEBC, whether the tallying center itakuwa nini? I talked to him, nikamwambia Patrick, vipi bana? You are here, my friend. You remember it, when you used to hustle kule River Road, he used to have a small office like this. Akaniambia, yes, Lawrence, by his grace. Kamwambia by grace. Now it will take an effort you to retain where you are. Nikacheka. Nikamwambia, you know I'm a pastor. Akaniambia pastor, lakini unajua mapasta mnahubiri everywhere. Nikamwambia, you know that's my mission. I preach even to the non-preachers. Kwani mimi nataka niende kudance salisha dance? Nikamwambia mama, nikamwambia look at this. Look, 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 look. Angalia. So the entire yote Kenya, Kenya, Kenya. Unasikia Kenya? Kenya, Kenya. Nikachukua rafiki yangu mmoja nikamwambia ngoja nikuoneshe Justice Odunga. Is here. Alikuwa anakula nyama na omena hapo ni samaki anyway, si omena. Nikamwambia kila mtu anakula vitu za mimi nilianza kuuliza managu iko wapi? Ukaniambia no no no, hapa mahali kama hapa managu haikuagi. Kaambia mimi nataka managu, nataka ugali. Mimi vitu zenye sijui sita. Sasa nikwambie, when you have given an opportunity, you have given what? I was qualified. I'm not a judge. I'm not a learned. I'm not a lawyer. Orina is here. He's a lawyer. He's learned. He has masters. But those kind of forum, he can never be there. He cannot. So when you are under grace, it will take you an effort to sustain it. One, you must have a constant commitment. Constant what? Number two, you must have what you call obedience and substantial obedience. Because when you are given a grace, my friend, you must continuously sustain it and serve it so that you can sustain it. Is it true? Neema lazima uishughulikie. Bwana asifiwe sana. Ni kama wanawake wale wanaolewa anajibodoa, amejiwekea high wanja, inaitwa ni wanja ama ni anajiwa high pencil, lower pencil. Si ni kweli? Mini skirt, micro skirt, si true? Nywele ametengeneza, amejibodoa, anakaa kama mzuu. Ana make sure he goes to bed earlier and he works very early so that maana unaweza amuka ukute, what is this gecko? Because you didn't marry a gecko. You know, understand? Because unajua ukimpata hana hiyo doido, si unamuogopa, unaona kama ni shetani ama? Si mama moja mzee, huyo jamaa kujua ni mzee sana, alikuwa ameweka meno ya kuchomelea hapa. Si ni kuna meno ya kuchomelea hapa, ile ya kutoa na kuweka kando. Ni mama mzee excess, double portion of age. Hiyo inaitwa grace. Inaitwa nini? Mtu anapendeka tu. Unapata opportunity that you are not qualified. You are not what? You are not qualified at all. When everybody will ask you, how did you find your way here? You say, by grace. By what? Because what took me there, Nerimo, it is not my education. It is not my connection. It is not my ability. I am not an answer man to work, but I am a man under grace. Bwana asifiwe sana. But I have made a covenant with God to serve him, I and my generation. Amen. Bwana asifiwe sana. I and my generation. So when you are under the grace, there are 7 things that you must have them. You must continuously. Forgiveness is a must. Is what? I said what? Look at this. Forgiveness is a must when you have an opportunity that you are not qualified for it. Is it true? Ukiwa na fursa ambayo hujahitimu, lazima uwe ni mtu wa msamaha. Lakini mtu wa agano, even when you are backslidden, still God has mercy over you. I say God still, that scripture imeandikwa vizuri ya kwamba a righteous man falls 7 times, not for the man of grace, but the man of covenant. I say man of covenant.
That's why even today we are talking about there are Jews who does not know about Jesus Christ, but they are thriving, they are great, they are doing well, they are successing, they are very successful everywhere. They are the one owning America. Mduvi. Every foolish African is running to America without knowing that kwamba the foundation of America was laid by the Jews under the covenant. It is successful. Jews, they don't even know about Yesu Kristo. Is it true? Wayahudi wako na haja na Yesu sana. Kwanza wanajua hajazali. Maana aliwashtua, Yesu aliwashtua sana. Anawashtua mfalme. Unajiita mfalme na umezaliwa kwa holi la ng'ombe. You are a fool. How? Unatakana mfalme utuite State House. Utuite wapi? I say utuite wapi? That's why mtu yote anayefanya kazi aliye hata kwa Biblia yote alikuwa anafanya kazi katika ikulu ama katika inaweza itwaje? The palace. Palace ndio ikulu. Kiswahili mzuri si. Eh? Sasa ukiwa unafanya kazi katika ikulu ama makao ya mfalme, kitu cha kwanza kama wewe sio ya hiyo jamii unakuwa castrated mzendubi. The first thing first, hata kama ni cleaner, hata kama ni kitchen, hata kama ni driver ama nini, whatever you are, the first business you are castrated. Ili ndio usilete hiyo mbegu mbaya ya umaskini kwa hapa katika royal family. It's a must, you must be a eunuch. That's the right word. Amen? You must be what? A eunuch. Usikuje kusalisha salisha tutoto twa wafalme hapa, tutoto twenye tuko tuna masikio ya kutoka Kaptembwa, Mororo, Bondeni, ana roho ya Bondeni, ana katoto ka royal family, watu kati watu wanakula buffet, akasema mimi nataka omena. Mimi nataka makombi. Makombi ni maziwa ya kina Ndubi. Ni maziwa nyingine inakuwa hivi very very ugly. Ukipatia Ndubi na ugali ya brown ndio hiyo anakuheshimu sana ama? Ukitoka katika royal family, so there is a condition. Royal family, they are born it by covenant, you are a royal family. But there are those one who are by grace, you are married in a royal family, but you live under condition. Under what? Under what? Ndio unaona kuna familia nyingi nyingi hapa Kenya zinaoana matajiri. Unasikia mtoto wa nani? When you had mtoto wa Nyachae married mtoto wa Walter Nyambati. Si unajua Walter Nyambati? Mtoto wa Nyachae. Kwa nini angekuja tu Ndubi aoe hata msichana wako mmoja kutoka hapa Nyakeiri ama Nyakeminja? Wewe. Kwanza ukipatikana karibu unatembea karibu karibu na royal family unapigwa marisasi. Umbwa ka? Umbwa nini? Hata mtoto wa royal family akitembea anafuatwa. Why? Because this is a covenant family. Covenant what? That no matter whether it's a cripple, whether it's not qualified, as long as it's born from the royal family, when the other one is has exited, the other one comes in, whether you like his face or you don't like it. In the royal family, they don't practice democracy. I said they don't practice democracy. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, if you enter a covenant with God, it is different with the grace. Grace. Grace is an opportunity, Mzee Ndubi, that we are given, that we are not qualified. That's why we are called the Gentiles. We were adopted into the first family. We were adopted in the grace, not because we are qualified. And that's why Paul says there's no the circumcised, the uncircumcised. But in the covenant, you must be under circumcision. Is it true? So you must understand. You must do what? You must understand that what is your covenant? What? Listen to this. What is this? Listen to this. Can you read 1 Kings chapter number 11, verse 11 to 13? 11 to 13. Listen to this. And also, Psalms. We are reading very quickly. King, faster, faster. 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 Listen to this. Can you read it loudly? And then just read it in Swahili. Faster. 1, 2, let's go.
Proceed. Now, for what? I said, for what? For this, not for you, not for what? I want to send a message to you that not because you are better, not because you are right, but your father David, your father what? Your father David, we had an agreement. Listen to this. Keep your finger there, King, before you close. In Psalms, the same Psalms, chapter number 89, verse 3 and 4. And also Psalms 89, the same 89. Very quickly, King. Psalms. I want you to know this, that David entered a covenant with God, and God himself swore and said, I will not break my covenant with David. Bwana Yesu asifiwe sana. Solomon, my friend, ile vitu alifanyia Mungu vituko. Alipenda wanawake excess, mpaka akaenda kuchukua unajua the first agreement anaingia na Farao na binti yake anaoa, which God has forbidden. Na akioa, unajua yeye jamaa alikuwa mujuaji. Mwanamke akimwambia mzee, sasa umenipenda, mimi nitaabudia wapi? Ambia mama hakuna shida. Nitakutengenezea wapi? Nitakutemea madhabahu. Akawatengenezea madhabahu mpaka ya Chemosh, akawaundia, akauliza nyinyi mnaweza endelea kufanya madhabahu. And the man who was financing it. Do you know that? It was my friend. And the God came down hiyo First King chapter 11:11 anasema ya kwamba nimekuja kutear down the kingdom nipeane kwa servants. Lakini kwa sababu ya baba yako. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Asa kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ya anasema the Lord said, I have made a covenant with what? David. With what? My what? Next verse, King. For what? For a time? For a year? For 2 years? For 3 years? I say for any other time? For what? For what? Forever. The same God is the same who comes down to say, he came to Saul and said, Saul, you are very stupid. I wanted to establish my kingdom with you and your family, and because you have gone again. And you know what? The guy had done so little. That's why when you are given something by grace, you must work hard. I say you must work hard. Naambia kila mtu kamini, ile opportunity uko na. Have you seen somebody even in marriage in a family, and then when he comes to the family, anaona is right. Anataka kutembea pukupuku. Hata wasema, unajua tulikuhurumia ukakuja hapa. Kuna mwingine aliwahurumia kuolewa kwenu, si kweli? Kuna wasichana wanakuhurumia, anakuhurumia kuolewa na wewe. Anakuja lakini house rent, counter rent, kuku rent, mama rent, hata hospitali. Wewe unapeleka msichana medical, wazazi wanasikia mtoto wako karibu kutoka. Wanakuja helicopter, taka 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 taka. Ati mtoto anazaliwa medical. Pa! Unaona ameraptiwa Nairobi Hospital. Inaitwa guest special wing. Na wewe ulizaliwa bondeni na ile pesa ililipwa ni shilingi 2 na sumuni ya kadi. Ingine Uhuru ndiye alilipa na Ruto ama? Ai. Anasema I will establish your descendants. Your descendants means your generation. Means what? I said means what? As kings forever. For what? Number 2, they will sit on your throne from now until. Lift up and I say, Lord, I want to enter a covenant with you. Mwambie Mungu, nataka niingie agano na wewe. Mimi na uzao wangu. Sema mimi na uzao wangu. Sema I and my generation. My sister Gladys, if you enter, hata kale kaboy, hata kama kiangazi inakuja, anakumbuka agano, anasema, listen to this. King, let's go back. First Kings chapter 11, 11 hiyo. Usikie anasema aje? Anasema for your father's sake. For what? Kwa ajili ya baba yako. Kwa ajili ya nini? Listen, for the sake of your father David, I will not do this. While you are still what? Hebu imagine mtu vile visanga alifanya deno.
Wanawake wanazaa watoto when they are stillborn, wanazaliwa wanatupwa ndani. Maana ile Mungu ya Jemoshi ilikuwa ya masacrifice. Watoto wa moto inawachwa hivi, vitoto vinazaliwa vinatupwa ndani. Unasikia kitoto mwa, pa, mwa. And God is watching. God is what? Hebu imagine ile maneno David waliingiana na Mungu ni wapi hiyo? Mungu atuambie. Wewe unafanya, yani Saul kitu alifanya nini? Joseph life walikosania na Mungu. So Saul alikuwa hapo anangoja Samuel akuje. Samuel anaenda, Samuel alikuwa pastor wao. Huyu pastor na yeye anakuja anavuruta miguu. Anakuja, "Pastor, niko karibu kukufa." Pastor akuji Monday, akuji Tuesday, akuji Wednesday, akuji Thursday, akuji Friday, akuji Saturday. Kwenda kwa mganga kujisaidia. Unakaa kama unajua kuna msemo anasema kwa dunia wanasema Mungu anasaidia. So Saul alikuwa kwa hiyo familia. Akasema sasa huyu akasema huyu this fella is late. Is what? Huyu jamaa amechelewa. Wacha tutoe dhabihu. Saul akarudi baada ya kuwa mfalme akakuwa kuhani. Akakuwa nini? Samuel alipofika akamuuliza, "Brother, nini umefanya?" Akamwambia, "Tuliona pastor wewe unachelewa sana. Ile njia tumengoja tumeshangaa, wewe ni pastor aina gani? Umechelewa sana, so tukaamua tutoe nini?" Akasema tutoe nini? Akatumwa ya pili, akaambiwa enda uue Waamaleki mpaka watoto wananyo. Mtoto kama huyo wa Deno utoe kwa matiti ya mama yake, pa! Unachukua njoro unakata pia. Mungu anapiga makofi. How do you, as a human being, how do you conceive it? How ati umetumwa na nani? Ama inaendaje? Ama inaendaje? Ni Jephthah yeye kulikuwa Jephthah yeye aliongea bila kujua, akasema chochote kitatoka kwangu, hakujua mtoto wake. Lakini hii Mungu alimpatia, akamwambia mpaka wanafanya nini? Mungu, you are unfair. Nichukue kitoto kama hiki. Hiki favorite, nikitoe kabla mama yake hajadina. Pa kina na intoswa. Pa! Na Mungu anapiga makofi. Yes. I love this. How? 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 Unajua, let me tell you. So hata Saul, ndio Saul afike mahali. Sikiliza, aliwakuta wa Gibeoni, akawakuta katikati na alikuwa anajua ni wachawi. Unajua Saul alipoingia ufalme, kitu cha kwanza alifanya, alianza kudili na Waroki. Unajua alitembea the whole of Israel yote akitafuta nini? Alikuwa na hiyo mission ya akatafuta wachawi akawaua, pa! Akamalizana nao. Sasa siku moja hao wachawi na ndio wanaambiwaga watu maneno kabla Mungu akishachelewa, wao ndio wanatembelea kidogo, akawamali ikamwakia. Yeye Mungu hakumzungumzia kwa maono wala akasema nitafutie nini? Sema vile nitafutie nini? Msinitafutie mwenye ako na Roho Mtakatifu, nitafutie mwenye ako na nini? Wenye wako na roho ni kama wanachelewa chelewa. Anakuambia it shall be well next week. Unakuja unamwambia pastor, ile ulisema it shall be well hata ilikuwa mbaya sana. Siku na siku tumekuambia faith, mambo ikadhoka ikaharibika, unasema pastor, hata saa zile mliniombea ndio iliharibika. Sasa ndio ungeenda utafute badala uende utafute kamganga usaidie, unajua ungetarumuka Kitui useme wacha niende kusalimia nyanya, lakini useme mtu wa Mungu anasaidia mwenye anajisaidia. Ukikuja hapo unainua mikono, inua mikono, una wonder. Saul akakata akaua wote pa! Akamaliza. And the guy did very well. Saul did very well. Yani wanakosania Mungu kidogo. David anachukua Uria, mke wake anamdunga mimba. Hajatosheka na hiyo, anachukua huyo mwanaume anaua, na bado Mungu anashangilia. You wonder how. Saul was given that office, brother, by grace. Unanielewa? Hata wakati anachaguliwa katika familia yao, anaeleza vizuri because jamii ya Benjamin, wakati Yakobo anawabariki, Genesis 49 verses number 2, anapowabariki, in the family of Benjamin was not given kingship. Unanielewa? The scepter of leadership was given in the house of Judah.
Judah, the same same Judah alipopewa hiyo set of leadership, anaenda analala na daughter in law, wanazaa kisasi kibaya. 10 generation Mungu anawanyamazia. Anafanya nini? Anakuja kukutana na David, anasema now I have established my covenant with my servant what? David. Anasema hey, I have 49 Kings, sio 29, 49 2. I have established, listen to this. Covenant is greater than grace. Greater than what? Ndio mzee Ndubi, mimi si mwanasiasa, lakini unajua naposema hivi, sasa hivi Kenya kwa mfano, sasa hii kabila mbili tu, si hata kabila mbili, familia. Because ukisema kabila mbili, kwani kuna Mkikuyu kutoka Nyahururu hapa Ole Karau amekuwa president? Uhuru Kenyatta is a president by covenant. Gladys. Mazoezi, somersault. Itategemea tu hata tufanye mazoezi, unanielewa? Lakini kuna wengine wako na kanafasi kwa neema. Kwa nini? Hata mtu anasema mimi hata sijui niko hapa aje. Ukisikia mtu anasema mimi sijui niko hapa aje, ujue huyo ni wane. Kuna mwingine hata maombi yao si serious, wanaombaga Mungu unajua tumekungoja next week ulete nyama, hata umeleta sukuma. Kuna wengine inabidi muombe kwa bidii. Baba, naomba usamehe mama yangu. Baba, babu yangu hata alikuwa mganga wa kienyeji. Jehova, unakuja lini? Bado mbingu imenyamaza. Kuna watu wanaombaga maombi na style. Baba, leo tumekutana ni kukushukuru tu, maana magari ni nyingi, chakula ni nyingi, appetite ndio umechukua kidogo baba. Na chakula nyingi nyingi inakuwa kama shetani saa nyingine. Unajua hizo vitu za buffet, mimi nimekula buffet, sio umefanya kwa hoteli. Hiyo buffet sijui inakuwa na shetani gani mzee Ndubi. Unaiangalia hivi, unaangalia, unarokota, unarudi umeshiba. Pumzi. Ukitoka hapo nje, unasema nipe soda ya Coca-Cola na mkate nusu. Kwa nini by the way mnairoga? Unapitiaga kabisa hiyo buffet mzee Ndubi. Unataka unashindwa nini unakula, una mwisho unasema mimi naona unaenda kwa marawe unaiangalia marawe imewekwa sausage. Imewekwa nini? Imewekwa tomato sauce. Asubuhi Joseph kuku nini tulikuwa mahali na mimi nikamwambia leo ni asubuhi nimeona maini, nimeona kuku, nimeona na samaki na kuna chapati na kuna chai. Ati ndio breakfast mwana. Ndaanzia gani? Unafanya mazoezi unauliza what can I begin? Unakumbuka tumbo imejaa inasema no more space. Mpaka siku nyingine nikawaambia mimi hii maneno ya kupitia kwa hii mikate na Blue Band ati ndio inaitwa nini? Starter. Unaita nini hapa? Tujue mtu afanye uamuzi hapa karibu. Mimi nikamwambia mami wacha tuende tafute hivi vitu, sitaki hivi vitu ya hapa. Nitakuja kwa hiyo starter baada. Ati naanza matunda, sijui naanza. Hiyo tumbo ni moja tu, hivi vitu itajaa ndani. Na ni bata, sijui ni bata. Alafu ukunywe hiyo supu, ukule hiyo matunda, ukule hiyo juice, alafu uende kukula nyama iko hapo mbele. But royal family wanajua kukula. Wao wanakujaga tu unaona wamedokota kwa. Lakini mtu wa grace unaangalia unakuwa tama. Tulikuwa hapa hivi Amerika siku moja, jamaa akakuja, pastor moja ametoka kule msituni, somewhere hapo chini. Ilikuwa breakfast ya mhubiri anaitwa Cecil Stewart. Anaitwa Cecil Stewart, I think, yeah. Tulikuwa na breakfast. Breakfast ni 850. Mwana. Huyo pastor alichukua mayai 4 boil. Hiyo fly. Hii ya inaitwa nini? Spanish o nini? Alafu akachukua sausage 5, akachukua bacon. Anarokota, yani true story. Anarokota sahani, anaenda anafika anaeka. Maana anajua watu ni wengi sana. Anaangalia, ngei unaweza maliza, akarudi akakuwa kama public show. It was a grace. Akasema maana nikitoka hapa sijui nitarudi sanga. Na kweli kutoka siku hiyo hatujarudi hiyo Amerika tena kwa muda mrefu. Sema by grace. Hakugonjeka watu kama hawagonjeka Gladys. Watu kama Mungu anawapeka neema, anakula, anatabika na maisha inaendelea. Yaani mpaka unasemaga kama tumbo ingekuanga hapa kama kiondoo ngambo hii, unaekelea utatoa baadaye. Hiyo hoteli ingekuwa inaona matatizo. Umewekewa mpaka yogurt. How are you going to get that? Bwana Yesu asifiwe. Sema by covenant.
Sema covenant is better. Grace is good. Sema grace is good. Now, 2 Samuel chapter number, 1 Samuel chapter number 1 verse, chapter 2 verse number 29 and 30. Let me finish there. You have the passion of God. Ndirangu kuweka agano na Mungu. Ndugu yangu, wakati wa uangamivu ikishuka, Mungu anakumbuka agano lake. Anakumbuka nini? Unasikia vile amesema, amemwambia Solomon, because of your father. Because of what? Because of your father David. Listen to this. So why do you scorn my sacrifice and offering? And why do you give your sons more honor than you give me? You give your wife, you give your children honor. Sometimes, Gladys, you can take something for your children and give to God. Anasema, why did you scorn my sacrifice? Hebu soma Kiswahili Joseph Life. Anasema, why, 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 why? Yani, unaamka asubuhi, Faith, mtoto alikuwa anakohoa, pa, pa. Yo, sio kuja church. Mtoto huyo akigonjeka sahi, akigonjeka kabisa ya ukweli. Utamwacha kwa nyumba kwa sababu amekohoa, ama utaenda naye hospitali? Ati unajua niliamka asubuhi nikaguza mtoto hivi, nikaguza hivi, nikaguza hivi, nikakisi hivi, nikaona joto. Nikaona wacha tuangalie Afro Cinema. Useless. You honor, you I mean, mimi naambia mami kila siku, naambia mama baby, everybody ako katika safari hii ni kung'ang'ana. Alifanya nini? So kwenda kanisa kwa hii nyumba yako, ukisikia mtu hata kama ni mgonjwa, chukua stretcher, chukua nini? Serious, nasema ukweli Gladys. Kuna siku huyu Victor amekuja hata akaangukia hapa kwa barabara. Na he was sick na alikuwa mpaka tonzo sijui na hajasema. Maana najua sheria iko kwa hiyo nyumba ni dangerous like more than military. Huwezi sema, hey, nasikia kwa naona kama wacha niangalia Afro wapi? Afro Cinema kwa nani? Wapi Mzee Ndubi? Ni dawa ya mitishamba ya watu. Mtu akisikia tu aone. Watoto si wanaanza kuchezea kichwa ya kutosha ma? Na ninakwambia for real, for sure, for free. Na si kusema kwa kujifanya Gladys. Nashukuru Mungu tu. Everybody knows, even my sisters. Wanajua nobody, no, hakuna mwenye akikufa akufia hapa church. Unajua utakuwa more saint. Si unajua utakuwa malaika zaidi. Ukufa ati nilikuwa nakula mahindi. Unakufa ati ulikuwa unakula ugali. Who cares jidenu? Ati ulikuwa ni ugali nilikuwa nakula ikaenda baba ikaenda baba. Unasikia vile Mungu anamuuliza vizuri hili. Anamuuliza, you honor your sons more than me. More than what? You honor your work more than God, mama. Kai! Gladys, hiyo kakazi kako Mungu akikutafutia kukubariki, he can give you what you have never even prayed for it. Anakusurprise, anakuja anakuambia, anakuletea one customer who silence the whole week. Ndio nimeambia Esther hapa. Esther, God want to bless you badly. You are an international, not a village woman. Ile biashara umefanya fanya kidogo kidogo Uganda, that was a test for God. And you are doing great business. But God is waiting for you to cut a small road like this, Papa. Your age is still on your side. Unaitwa business mogul woman, unasimama hivi. That's why I pray for this young boy Deno daily. Deno utatajirika. Ukikaa kwa barabara hii yenye nakwambia hii, utatajirika. Wacha vile unaitwa kujenga kanyumba kadogo ka donye donye kama mawe, unaitwa Illuminati. Sasa kutoka hapo ukijenga ghorofa, unakaa nje, mnakaa mna breeze. Na unajua wewe ni mjaluo wa nguvu, unaweka speaker, unasikiza muziki, Afro cinema unasikia ingine, unakaa unasoma gazeti Taifa Leo na Bible kwa iPad. What will they say? What is more beyond the Illuminati? What is it? Shetani, brother shetani. Joseph Level alisema ukiua mtu mmoja you are a murderer, eh? Ukiua 10 you are a king. You are a god like Hitler. Anauliza, how can you honor? How? Why do you give your sons more honor? More honor. There's nothing I can give to my kids more than I can give to God. Hiyo ni kitu nini? Mwaneremoi, nobody in my house, whether my mother-in-law, wanajua hata bila kuambiwa. Wanajua huyu mwanaume, matatizo yangu yote imepunguzwa na church bwana. Wewe. Atsada, Bwana asifiwe wapendwa.
Mother-in-law alikuja, sasa ndio nika I thank God for my father-in-law. Mother father-in-law unajua mnafosi ni h moja na wewe. Ni mkoloni apate mtu kwa hiyo nyumba ati mtu ataenda kanisa. Uliza huyu kwa bibi ya pasa, unafikiri ni mchezo? Amehangaishwa kwa bidii ati kwenda kukojoa. Unaona vile kojo. Baba yake anawangoja nyumbani. Niliona unatembea tembea mara kama 5 kwa church kuja hapa. Unagongwa kwa bidii. It's not a joke. Unagongwa kwa bidii. Siku moja tunapita naye somewhere hapo Karen, ananiambia unaona hapa mahali tulikuwa tunapita na bibi yako hapa, tunaenda house to house, house to house, house to house. Na mimi naambia you are eating the benefit of those times God. Sasa zingine namwambia hizi bandego unapandishwa kwa try hizi vitu zingine hizi mahoteli hizi vipolo polo ka kwa kwa kwa. Hii ni faida yenye ulipanda siku nyingi ambao Mungu anailipa le. You don't honor your children more than God. You don't honor your wife. Ati niliona mama alisema asikii vizuri. Najua ako katika siku zake zile za mama. So nilikuwa nampikia bisi. Kia! Jesus Christ of Nazareth. Hii Chineke how? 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 Hata unajua Mungu anasema unajua heshimu mama, ndio unaheshimu kanisa. Mepepe pepe Jehovah Inisi have mercy. Nashukuru. Huyu bibi yangu anajua kuna vitu hawezi mention. Baba nasikia kichwa. Tuende tuko mbele, kule mbele ndio kuna kwa hiyo kichwa itaishia hapo mbele. Nimeamka mzee Mundubi siku moja, I dislocated. I was falling down and it was demonic. It was very demonic. I actually remember his Reverend Mwangi, he prayed with him. Kabisa mama Gladys. Nilikuja hapa, nobody knew. Nobody, nafikiri Edward peke yake alikuwa anajua kidogo. The pain I was going. Hata mtoto wangu akaniuliza, I could not sit that chair hivi, Gladys. Singeweza kukaa hivi hivi. Ningekaa hivi hivi. Yaani nilikuwa nakaa hivi mpaka even when I was pain mama, mpaka nikafikia it was a disc or something that has gone. I don't know what happened. I was just speaking the truth hivyo. Yani hivi. Mimi alishikilia hivi, I was falling. Nikasikia, and it was 1 million reason why I could not come to church that Sunday. That Sunday morning. Mtoto wangu na mke wangu tu ndio peke yao walijua that I was, hata nikiwa nakaa hapo, Faith ananiletea chakula, they could not know. You can't say. Singeweza hata nijistretch kwa hiyo kiti nikae hivi because I was for 7 days, sister. Na nilipokuja hiyo Sunday hapa, nilisimama from saa 3. I wanted to shame the devil more than anything else. Nilisimama hapa from saa 3 na nilitoka hapa saa 8 kamili. Nikaambia Mungu, nataka kuona tu. Mimi nimeona vitu mingi. Nimeona vitu mingi mzee ndugu. There's a day I was very sick when I was in school, 1991. Hii ngozi ikatoka hivi, nikakuwa white from nowhere. Where? Yes. Ikapeel hivi the whole of it. Hivi. Unaona hii? Hii ni chuma iliingia hapa from here. Haikuvunja hii bone. Hivi tu. Ilianguka kwa daraja hivi somersault. Pa, hiyo chuma ikaingia hivi. Pa, ikatoa nini ikawa hivi. Na thank God kuguza bone, I don't know. Nikachukua kitu nikafunga hivi. My brothers wananiangalia ni nini hiyo, naambia ah. Nilianguka nilikuwa naenda ball, nilikuwa napenda mpira kama pepo. Nikatoka hivi, alafu ikaanza kutoka vigunyu hapa. Na nilikwenda hospitali ndirangu even a day. Joke. Then me serving God is pain is what? Anasema, why do you honor your sons more than me? You give they become fat from the best. Mungu analalamika, watoto wako wananona wanakuwa kama football. Hebu soma Kiswahili Joseph Life. Soma Kiswahili. Soma.
Samueli wa kwanza 2:29. Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu niliyoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema?
Endelea kusoma verse number 30.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele.
Lakini
Mimi ndio nilisema. Mungu alisema tu, sio ati kuna maagano. Alisema nini? Alisema. Alafu mwisho akasemaje?
Sasa Bwana asema jambo hili na liwe mbali nami,
Kwanza Kizungu inasema far, New King James Version kwanza. New King James Version. Inasema let it be far away from me. Far away from me. You woke up in the morning and said, therefore the Lord said to Israel, said, indeed that your house and the house of your father could walk before me forever. For walk for me, walk with me forever, forever. But now the Lord said, far be it from me, far, far away. Yani Kiswahili mzuri, potelea. Nilikuahidi lakini sasa potelea. Kwani Kenya hii maagano mangapi yamevunjwa hata ya siasa? How many covenants have been broken? Not covenant, those are promises. Ni kweli? There's a promise and a grace. In a promise there's a grace in between. Amen. And says, but the Lord says, fight for me. For those who honor me. I love that one. Those who does what? Read it loudly. Those who does what? I will do what? I honor them. And those who does what? Soma Kiswahili Joseph, ndio inaweka vizuri. Those who honor me. If you honor God, if you honor God, if you honor God Msendubi, ukimheshimu Mama Gladys, wacha nikwambie hakuna heshima chini ya jua. Huwezi pata. Hakuna. Hakuna. One day I was in a place tulikuwa na mami. Tukapata all the MPs were there, wale wanaitwanga the Legos, inaitwa nini? The Legal and the Constitutional Affair Team. Tulikuwa kwa same hotel. Wanapiga kelele. So tukakutana na jamaa mmoja anaitwa Bowen. Bowen is an MP for Marakwet. Akamwambia Bush. Ni aje? Akamwambia poa. Uji ni smart. Akamwambia uji. All right. Ni gani hii? Akaniambia kuna hii na hii. Sasa ajui mimi ni nani. Alijua mimi ni tajiri wa ajabu. Bush. Unikumbukage. Mimi naitwa Bowen. Labda unijui. Na mimi naweza pole pole niambia na mimi I call Lawrence. The pastor, the bishop. Oh, bishop. Sasa I know there's grace. Sema grace. Sema grace. Mheshimiwa versus wewe. Msikie? Ni langu. Wale wananiheshimu ninafanya nini? Nafanya nini? Hebu soma Joseph.
kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, wanaoniheshimu, wanaoniheshimu
Wanaofanya nini? Wanaofanya nini? Wananiheshimu na mimi nafanya nini?
nitawaheshimu, na wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu.
Na wanaonidharau, wanaofanya nini? Wanaonidharau Mzendubi. Madharau ni mingi sana. Mingi sana. Mingi sana. Unasikia unashika kasimu kamulika mwizi. Hello, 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 hello. Niko church. Mulika mwizi na watu wako na simu. Wewe, kuna watu wako na simu ya 180,000, 180,000, inaitwa iPhone 7 Plus. Ni 7 Plus ile the biggest now. Gladys, inaitwa iPhone 7. Ndugu, ungekuwa America zaidi ungekupigia simu tukuulize unasema bei ya America ndio utajua. Mamangu inanunuliwa 180. Mmoja anakuwa na mbili. There is a friend of mine ako na mbili. Mmoja na unajua iPhone inakuwa line moja moja. Ameweka Airtel na ameweka Safaricom. Amebeba hivi tu kwa kusikiliza 380, amebeba kwa mkono. Wewe uko na mulika mwizi unasumbua the whole church. Inalia nkwankwa, hata mulio yenyewe it not even encouraging. Unajua? Ingine inaanza kulia kameme. Yanganya kanyoni kanja. Kuna wimbo tulikuwa tunasikia kanyoni kanja. Ama ingine ya kina Ndubi Ege FM. Mwana minto na nani kaya. Ni mpaka unauliza what is this? Tulikuwa wapi ikalia mpaka nikauliza akasema huyo mkisia achukue simu yake because I'm the only one who was listening to that voice. Saizi ya Wajaluo ounga unaitwa Oangla, Oangla maongla bel. Yanga dele tagaya tiki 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 tuk. Mpaka unauliza Jesus of Nazareth. What is this? Na tena ndani ya church. Tena unakimbia nje. Hello, niko church. Useless.
I mean, please, kuna watu wako na masimu. Ama ni aje ndirangu? Sijaiona wewe uzuri ukipokea simu Sunday kwa church. Steve aliniambia yake anachaka home. Bwana asifiwe sana. Those who honor me, I say I will do what? Honor them. Hii kazi tunafanya Mama Gladys, hii ya kuweka foundation ya kanisa hili mara ya kwanza, hii ni kumheshimu Mungu. Na ukweli kabisa ndani ya moyo wangu, I feel in my spirit strongly ya kwamba anybody that will stand to do this one, not only on this foundation, is entering a covenant not for a day but forever, that is making people great and people will ever remember. Listen to this. Deuteronomy chapter 8:18. I close. Deuteronomy chapter 8:18. Inasema hivi, and you shall remember what? I say you shall remember what? Nataka usome, hebu turudi verse number 16. King ndio inaleta vizuri, inaweka picha smart. Inaweka, hebu Joseph uisome pia Kiswahili. Inasema hivi, please. Inasema, remember the Lord who fed you in the wilderness with manna which your father did not know, that he might humble you, that he may test you, to do you good in the end. Do you good what? So ile vitu ndogo ndogo edu nani no. Then sababu tukutafutie jina lingine tena tukuite Dennis Oliech. Juzi hata tumeenda kununua samaki kwa Mama Oliech. Unajua kumbe jina ni kubwa. Mama Oliech, si watu wanajaa samaki mwana? Wananunua kwa bidii. Mpaka nikasema uzuri hapo hakuna ukabila. Kila kabila iko hapo inatamani hiyo samaki. Na uzuri madaktari siku hizi wanasema kila mtu akule. Sasa una choice. Kwani Kim, samaki inatokaga Kiambu ama ni Kahawa? Wewe unakula mara mbili. Mimi hata sijakula, mimi sijakula samaki please. Naomba kule kwa naomba samaki. Oh. Faith, sasa mngenipikia tu mnipikie samaki mwana. Oh, okay. Yani Naivasha si wale si wenye samaki. Wenye samaki wako original, wanajulikana. Wale wanajidai samaki inatoshana ndirangu mimi naweza nunua. Hiyo sio samaki. Wewe umeshaona hiyo samaki iko kwa barabara hapo? Sinatoshana ndirangu. Tena unaziwa so. Hey, hey, run, run, run brother, run. Samaki inatoshana ndirangu 100 mama. Nani? Hapana, sitaki. Sema hiyo samaki. Hiyo ni mfano. Inasema hivi, the Lord, kuna vitu Mungu anakutest na kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Esther, kabla hujakuwa bilionea mami, unatestiwa kwa kidogo kidogo, unapewa. Wewe hebu angalia watoto, wale mko na watoto wote hapa. Umepeka mtoto sweet. Nataka nikupe mfano. Ukipea mtoto wako sweet, baada ya kumpatia sweet, umwambie, "Daddy, niumie, nipatie sweet." Unaona mtoto mwerefu anauma, anatoa ile iko ndani, anakupatia. Wangapi wamefanyiwa na mtoto wao hivyo? Let me see your hand. Nikwambie, huyo mtoto wako ameokoka. Wewe ndio hujaokoka peke yako. Huyo mtoto wako anaokoka, anakuambia, "Dad, before I test, because wewe ndio umenipatia, wacha nikupatie kwa hiyo." Ndio ufunuo yake Mungu alipatia nani Dada Moi kabisa. Mtoto anaumaga kabisa. Yaani unaona kama ni madhara. Ama mwingine anakuambia uma unipatie. Hao ndio watoto wameokoka. Lakini ukiona kitoto chako unapatia sweet, alafu unamwambia daddy nipatie. Ha, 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 vita. Ujue huyo ni wewe incarnated. Wewe ndio huyo. Wewe ndio huyo. Ukiona mtoto wako yani mnaanza kupambana, ama unamwambia si uniumishe. Ha, ha, ha. Haya sitakula basi, ndiye anatulia. That is you. Huyo ni wewe officially. I'm telling the truth, Mzee Ndubi. Anasema I fed you verse number 17. Let's go verse number 17. Anasema, listen to this, 17 is very powerful. It says that then you say in your heart. You say what? That what? Uh-huh. Yani unajifanya ati mimi ile bidii niko nayo. Huwezi kuwa na bidii Gladys more than God. I say you can never be hard worker than God himself. I say, let me tell you, even in this election, kuna watu wamepiga kampeni mpaka wanafanya somersault. They will never be anything. Nakwambia Mzee Ndubi, wanapiga kampeni. Kuna mmoja hata hajui kuongea. Habari. Mimi munipe kura. Anaenda.
Sema hajui kuongea, lakini wengine wanasema huyu hajui kuongea ndio wetu. Najua this one is by covenant. It's by what? Mwingine anajieleza, tafadhali nimewaletea maendeleo. Hata choo ninawaletea. Hata mtakuwa mnakula, hata ule wenye anapeana unga na pesa baada ataachwa. Ataachwa. Anapeana mpaka pesa, anapeana mpaka nini? Why? Because it's not under a covenant. Under what? Ndio mwingine anachaguliwa one term, the second term anajaribu, anafanya mazoezi mpaka arudishwi. Why? He came in by grace. By what? I say came in by what? By grace. Anasema, then you say in your heart that my power and my might of my hand has gained me this wealth. Verse 18. Now read this one loudly and we close there. He may establish. He may what? Hebu soma Kiswahili, Joseph. He may establish. Kiswahili inasema ndiye aimarishe. Afanya nini? Aimarishe agano lake. That's why the grasshopper spirit is very demonic. Demonic. Soma Joseph.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo.
Aifanye, napenda hiyo Kiswahili inasema aifanye ima, yani isimame kabisa. Ifanye nini? Mungu anakupa kitu kidogo alafu unaanza kusumbua. Now, when we are giving toward God for this, sisi wale tulikuwa hapa, wale ambao we are the confident people. We are the what? Sisi ndio wajasiri ambao tumesimama hapa. Na tumesimama hapa ili tuthibitishe ya kwamba kuna Mungu ambaye anataka kufanya kitu kipya. Hiyo andiko Joseph alisoma hapa, it is powerful that in that 7 years that the foundation that which was done and established that we are now doing. And again, by the way, as a church we are turning that 7 years. And no, we don't know why. When we were turning 3 years is when we came with the idea to buy land God gave us. When now we are 7 years, God wants us to build this place again. That is another grace. We don't know when we are turning 10, what God wants us to do. Amen? Bwana Yesu asifiwe sana. We are doing it. I want all of us, because as we establish, because we don't want to motivate people. We want you to be, nataka usikie uchungu, nataka usikie passion. Na umwambie God, this is what we do. Ile tulikuwa tumekubaliana that anybody you can get 3,000 above, we said we want to raise on that one and then we proceed with the rest. Kila mtu najua amejipanga design yake ili Mungu na yeye aweze kukubariki. Sema amen. Sema amen. Sema amen. We want to give that money right here so that all of us as a family, as a church, as a people, that when we... Hii ni injili tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, hii ingine sasa ya drowning. Wangapi wamewahi kuota ana drown? Drown nini Kiswahili? Kuzama, eh. Kwa ndoto. Ni ndoto. Ase ni nini? Ase ni nini? Anytime you are going through the same, there is what you call tribulations. There is a greatest tribulation that is coming over your life. You need to pray and cast out every spirit of that nature in Jesus' name. We cannot finish all those ones. Stand up on your feet. I want you to remember 1 or 2, 3 things that you have been dreaming about. And I want to pray that God will give you the grace. Katika jina la Yesu. Sema amen. I say sema amen. I say sema amen. I say sema amen. Lift up your hand before the Lord. Inua mikono yako vizuri mbele za Bwana. Inua mikono vizuri mbele za Bwana. Come, come. Katika jina la Yesu. Ongea tu na Mungu. Ongea, ongea, ongea na Mungu, ongea na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Holy Communion tutaifanya next Sunday. Tunaifanya next Sunday. Tunataka tutabike hizo roho zote. Any dream that you have had before in the name of Jesus. Lift up your hand and I want to say, God, every dream that I had, be it my ancestors in any gathering, in any sitting. Inua hiyo mikono mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Waambie Bwana na kuomba katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kunipa nafasi. Asante kwa sababu ya kunipa nafasi. Asante kwa kunipa nafasi katika jina la Yesu Kristo. Mwambie wewe, fungua kinywa chako dakika moja, mwambie Jehovah, talk to him, talk to him every dream that you have. Hata kama ni ndoto ya kukutisha, talk to the Lord, talk to him, talk to him, talk to him. Mwambie Bwana, everything that has been coming over My life, either is a relative or a stranger. Iwe ni relative, ni kama stranger ameingia katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Naomba leo katika jina la Yesu Kristo, I reject and I denounce it in the name of Jesus Christ. Nakataa katika jina la Yesu Kristo kila area expression, kila mtu wa kutembelewa katika jina la Yesu Kristo ninaikataa leo hivi katika jina la Yesu Kristo. Ninaweka mipaka, naweka misingi katika jina la Yesu Kristo. Ninaweka roho wa Mungu katika maisha yangu. Kila ndoto ya kuzama, ndoto ya kuota, ingine ya kulimishwa shamba, ingine ya kufanya kazi, ingine huko katika vibarua, katika jina la Yesu Kristo mwambie Bwana akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Nena pamoja na Jehova, nena pamoja na yeye, mwambie Bwana, I pray in the name of Jesus Christ, every stranger, every stranger dream, kila ndoto za kigeni, kila ndoto ambazo zinaendelea kuwa za kigeni katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Oh, fungua kinywa chako mwambie Jehova, I pray today in the name of Jesus Christ, whatever the dream that is coming over my life, that is making my life to be stagnant, making my life to be strange, making my life to become very, very, very scary, I cast out in the name of Jesus Christ. Mwambie Bwana ninaikataa, naambie Bwana naikataa kila ndoto mbaya, kila ndoto ambayo imetokea, ingine iwe ni ya kiume, ingine iwe ya kike, iwe ndoto yote Bwana ya kulishwa katika ndoto. Mwambie Bwana ninaikataa, naikataa, naikataa katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako mwambie Bwana naikataa, mwambie Bwana naikataa, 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 naikataa hiyo ndoto ambayo imetumwa, ingine inatumwa na ibilisi shetani, ingine imetumwa na mapepo na wachawi na waganga, imetumwa na watu wachafu, imetumwa na watu ambao si wa kiungu, katika jina la Yesu Kristo. Ndoto zingine ambazo Bwana tunaomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, hiyo ndoto naikataa, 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 naikataa. Sema naikataa, naikataa. Sema every strange dream, kila ndoto ambayo ni ya kigeni, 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 ndoto ambayo sio ya Mungu, ndoto ambayo sio ya Mungu, ndoto ambayo sio ya Mungu, inaikataa, naikataa, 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 naikataa leo katika jina la Yesu Kristo. Ndoto zozote ambazo zimeletwa na mapepo, imeletwa na marua na macho, roho zote katika jina la Yesu Kristo, hiyo ninaikataa, hiyo naikataa, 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 naikataa. Hiyo ndoto ninaikataa, naikemea katika jina la Yesu Kristo, naikemea, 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 naikemea hiyo ndoto, naikemea, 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 nakemea hiyo ndoto, naikemea, naikemea, naikemea. Iwe ni kwa watoto wangu, iwe ni kwa mke wangu, mume wangu, hiyo ndoto naikataa, naikemea katika jina la Yesu. Inua mikono, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kila ndoto ambayo kutoka kwa kiti cha enzi, ambayo haijatoka kwa madhabahu yoyote ambayo ni ya kiungu, sema hiyo ndoto haitafanya makao. Sema haitafanya makao katika maisha yangu. Sema kwa watoto wangu haitafanya makao. Sema haitafanya makao. Sema haitafanya makao. Sema hiyo ndoto iwe ni watu wetu ambao wengine hawaonekani, sema tunaikataa. Sema tunaikataa. Sema tunaikataa. Sema kila ndoto ambayo kutoka kwa Mungu leo hii, sema leo hii ninaikataa kwa nafsi yangu. Sema nafsi yangu haitapokea habari yoyote kutoka kwa madhabahu mengine isipokuwa madhabahu ya Mungu. Sema kila madhabahu, sema kila madhabahu ambayo inanenea maisha yangu, inaita nafsi yangu, sema leo hiyo madhabahu, nguvu zako zimeshindwa. Sema zimeshindwa. Sema kila nguvu za madhabahu mabaya kinyume na maisha yangu leo ninainyamazisha. Sema ninainyamazisha. Sema hiyo sauti nainyamazisha. Bwana nyamazishe kila sauti ambayo inatoka kwa madhabahu mabaya. Nasema kila sauti inayotoka kwa madhabahu mabaya, Bwana inyamazishe katika jina la Yesu Kristo. Nasema Bwana inyamazishe kila sura ambayo inavaa sura ya mama yako, baba yako, ndugu zako, ambayo inakutokea leo katika jina la Yesu Kristo, hiyo sura ninaikataa katika jina la Yesu. Wale waliofariki ambao wanatokea kwa ndoto katika maisha yako leo, ninawaondoa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nasema naondoa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tubariki leo katika jina la Yesu Kristo. Mpigeni Bwana makofi mazuri. Pigeni Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele.
Inua tu mikono yako mwambie Bwana nakushukuru sana. Mwambie I'm not a generation ambao which is ungrateful, kwamba ni mimi sio kisasi cha watu ambao hawana shukrani kwako Mungu. Baba asante. Inua mikono mbele za Bwana, mwambie Bwana asante. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Tuimbe tena. Yesu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu. Tuimbe tena. Asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu. Sema sema tena.
Nasema asante kwa wema wako. Nasema asante kwa wema wako,
Kwa maana fadhili
zako milele na milele. Amina.
Jesus. Yesu, tunaomba kutubu kwamba mambo umetutendea ni mengi, lakini Bwana tunashindwa kutoa shukurani kwako. Malalamiko yanakuwa mengi kuliko shukurani. Tunakuomba Mungu utusamehe kama kisasi kama hiki. Hakuna mwingine Mungu aliye kama wewe isipokuwa Bwana. Yote tumekuwa tukiyathamini sio ya muhimu kuliko vile umetubariki. Tumehangaika na mambo mengi, tumesahau yaliyo ya muhimu. Tumeteseka na vitu vingi, tumesahau yaliyo ya muhimu. Baba, tunakuomba kama yawezekana, katika jina la Yesu, tupe nafasi ya kukushukuru tena. Hata wakati wote Baba, kuna nafasi ya kukutumikia vyema. Shetani ameinua kiwango cha kuwa tunathamini sana vitu kuliko wewe Mungu. Tuhurumie Yehova, tuhurumie Yesu, tuhurumie mwana wa Mungu, tusamehe. Nataka ufungue kinywa chako mwambie Bwana nisamehe. Bwana nisamehe. Fungua kinywa chako mwambie Bwana nisamehe. Baba, nimetenda yasiyokuwa sawa mbele zako. Nimefanya mambo ambayo yasiyostahili. Nimehangaika sana maishani mwangu kwa vitu vingi. Nimetaabika na mambo mengi.
Baba nisamehe.
Yesu, Yesu, Yesu. Fungua kinywa chako mwambie Bwana nisamehe.
Baba nisamehe.
Mwambie Bwana nisamehe.
Bwana nisamehe.
Baba, nimeabudu vitu ulionibariki, nimesahau kukuabudu wewe. Umenibariki na watoto, umenibariki na kazi, umenibariki na pesa, umenibariki na nguo, umenibariki na nywele nzuri, umenibariki sehemu nyingi. Umenibariki Mungu kila maeneo, umenibariki kila mahali. Umenibariki Yesu, Nimesahau, unaanza kuabudu vitu ulizonibariki nazo. Baba, ninakuomba Mwenyezi Mungu, nakuomba mwenye uwezo, nakuomba mwenye baraka, nakuomba mwenye ushindi, nakuomba mwenye ukuu, hakuna mwingine. Oh, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu
Asante zadumu milele na milele.
milele na milele.
Amina.
Tuimbe tena
Nasema asante
awe,
kwa Mungu wangu
nasema asante wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele milele.
milele na milele. Amina.
Tumeomba na kushukuru, sema amen. Pigeni Bwana makofi mazuri. Angalia mtu tu kwa uso hivi, mwangalie tu mtu, muulize wewe unajua shukurani ni kitu gani? Muulize muulize, unajua shukurani ni nini? Muulize mtu tumwambie unajua shukurani ni nini? Angalia mtu tu, Mzee Ndubi ametoa mfano ya the four lepers. Na mwenye alirudi, Biblia inasema alikuwa Mkanaani. Alikuwa nini? Kwa hivyo Wayahudi walikuwa na mazoea. Mwambie mwenzako mazoea. Mwambie mazoea.
I'd show my colors for you, and if I was a songbird, I'd sing my song for you. And if you take the sun and the moon and take away the stars at night, your faithful word will always be my light. Beautiful, such a miracle that you would give up heaven just for me. And all I want to do is fall more in love with you. This world doesn't own me anymore. And one thing that I do know for sure, that if I was a rainbow, I'd show my colors for you. And if I was a songbird, I'd sing my song for you. And if you take the sun and the moon and take away the stars at night, your faithful word will always be my light. So beautiful, such a miracle that you would give up heaven just for me. And all I want to do is fall more in love with you. This world doesn't own me anymore. And one Thing that I do know for sure, that if I was a rainbow, I'd show my colors for you. And if I was a songbird, I'd sing my song for you. And if you take the sun and the moon and take away the stars at night, your faithful word will always be my light. I'd show my colors for you, and if I was a songbird, I'd sing my song for you. And if you take the sun and the moon and take away the stars at night, your faithful word will always be my light. Beautiful, such a miracle that you would give up heaven to go. I'd show my colors for you, and if I was a songbird,